Kwema.
Kwema kabisa.
Pole kwa msiba.
Asante.
Tunaona na yeye ni mmojawapo kati ya wasanii ambao waliweza kuhudhuria hapa katika msikiti wa Maamuri. Machache kuhusiana na marehemu.
Marehemu bwana tayari ameshapendwa na Mungu zaidi yetu.
Okay.
Ya, kikubwa ni kuomba mwisho mwema kwa sababu najua amekufa bado binti mdogo, lakini pia ameacha mtoto mdogo.
Okay. Yeah, sure.
Kiukweli ni jambo ambalo sio zuri, lakini Mungu ndo ameshapanga.
Okay.
Hatuna namna wala hatuna jinsi ya kuweza kumpangia.
Okay.
Kikubwa ni kumwombea tu, lakini kingine pia watu wa karibu na ndugu wa karibu wajue jinsi gani ya kumsapoti yule mume wake na hao watoto aliomwachia.
Sure.
Basi kingine ni kuombeana heri tu na kumwombea marehemu. Basi alikuwa mdogo wangu of course zamani. Yeah, kwa hiyo niwape pole ndugu jamaa na marafiki wote.
Okay, sawa. Labda katika umoja wenu ambao mnaona wasanii mmeweza kuhudhuria hapa, unauchukuliaje kuhusiana na kifo hiki?
Ni vizuri, kifo hakina wasanii, kifo hakina star. Na popote mtu unapokuwa unapata muda wa kuhudhuria kwa kumuaga mwenzio, kuomboleza popote pale unafanya. Yeah, nafikiri wengine ambao hawajapata muda ni unakuta tunawawakilisha. Yeah, kwa hiyo huwezi kuongelea sana mambo ya msiba kwa sababu mtu unapopata muda of course kuomboleza ni kitu kizuri. Tunasindikizana, njia yetu ni moja, hivyo. Yeah.
Ni kweli mna umoja wa wasanii ambao ikitokea matatizo kabla ya kifo, hatupangii labda watu waweze kufa, lakini inawezekana labda mkawa mna umoja wenu mtu kabla ya kifo, kipindi anapitia labda maradhi, mkawa mna umoja wenu ambao mnasaidia, au unatokeaga pale endapo mtu akifika katika hali mbaya?
No, hii sasa inabidi tuongee na Mwana FA vizuri, mheshimiwa wetu, kwa sababu ni mtu ambaye anaijua tasnia vizuri.
Yeah. Yeah, sure.
Isitokee tena kwamba anaumwa msanii alafu ikatokea vitu vya kuchangishana.
Yeah, sure.
Yeah. Itokee kuwe na kitu fulani hivi ambacho kinaweza kutusaidia na kuweza kuficha aibu zetu. Kama ni bima, tutaingia mkataba na bima kwa sisi wasanii wakubwa, kwa sababu unajua tuna majina makubwa lakini uwezo wetu sisi sio hivyo kama majina yetu.
Yeah, sure. Yeah, sure. Kweli.
Kwa hiyo inapotakiwa tusaidike, tusaidike tu, umeelewa? Yeah, inapotokea tusaidiwe, tusaidiwe, tusaidiane wote. Umeona, kwa sababu maradhi yanapotokea yanatokea ghafla. Alafu unakuta mtu pia sio kwamba huna hela, unayo lakini umekabwa, yani yamekuzidia.
Kweli. Kweli.
Umeona, kama hivyo 700,000 pa day kwa Tanzania ni hela kubwa jamani. Yeah, so nafikiri hivyo. Yeah.
Kwa hiyo inapotokea labda ile situation ya watu kuanza kuchangiana, inakuwa ni taswira mbaya au ni ya kawaida?
Sio taswira mbaya, kwani kuwa msanii ni nini? Sisi hizo mbango unaweza kukuta hauna pesa.
Sure.
Kwa hiyo kuwa msanii sio kwamba jamani ndo tunakuwa tuna pesa. Hapana, kuna muda sometimes vitu kama vitu vinakwama, vitu vya kuumwa vinatokea, na ndio maana tunaposikia kuchangishana tunachanga.
Mambo yamekwama.
Mimi binafsi yangu niko kipaumbele sana. Kwanza nikisikia na posti wa kwanza. Umenielewa, ili mwenzangu aweze kusaidika. Umeona? Kwa hiyo uwaga tu mimi siwezi kujudge. Kikubwa tutaongea na waziri na msaidizi wa waziri, tuongee tunaliwekaje hili.
Sawa.
Yani at least kuwe na mfuko fulani hivi, umeona? Yeah.
Wasanii kuweza kusaidizana.
Na wasanii watu wengi wana shida, lakini inaonekana kwa wasanii kwa sababu ni wasanii. You understand? Yeah, kwa hiyo nafikiri ni kuliweka tu kiuongozi na wateuliwe watu kwa ajili ya hii sekta ya kusaidia watu ambao ikitokea dharura na vitu kama hivyo. Lakini pia tukumbuke kusevu na tukumbuke pia kuweka misingi mingine. Ukikwama kwenye sanaa unakuwa una tobo lingine. Tusiogope wasanii, tusiogope kufanya vitu.
Sure.
Yaani kama unauza nyanya we uza, madera uza.
Uza.
Yaani tusiogope kuwekeza kwenye issue nyingine kwamba utaonekana we star.
Ndio.
Mimi mwanangu ikitokea hapa sasa hivi naambiwa bwana we, sasa hivi kunatakiwa kuna maandazi unatakiwa upeleke, sijui upeleke kampuni gani sijui na nini na nini. Mimi naweka magoli hapo napika maandazi fresh. Sinaga noma kabisa katika kutafuta mbanga.
Kwa wale la mwisho, wale ambao walikuwa wanatoa taswira mbaya kusema kuchangiwa ni vibaya, unawaambia nini hapa sasa hivi?
Tukaomboleze.
Kuchangiana.
Kwanza wanaosema hivyo hata wachangage hata shilingi 1000 unajua. Kwa hiyo tuwaombee tu huruma na tuwape, yani Mungu awape hekima basi.
Okay.
Yeah. Kuchangia tutachangia na tutaendelea kuchangia na tutachangiwa, tutachangishana hivyo hivyo. Haya ndio maisha yetu ya Tanzania. Hatuna pesa jamani, majina ni makubwa. Msichukulie kwamba sijui majina ndio hivyo mnafikiri tuna hela, hapana. Tuweza kujikomboa ni wachache. Yes.
Asante sana.
Thank you.